Pengine umekuwa ukijifunza kupitia chaneli mbalimbali, umekuwa ukitafuta maarifa mbalimbali ya kukusaidia kwenye maisha yako. Hongera sana kwa sababu kujifunza kunamfanya mtu avuke na kuweza kuhimili changamoto mbalimbali za maisha. Hata katika chaneli hii haujakosea kabisa. Lupimo TV tunawapenda wote. Karibu sana, ungana nami katika somo hili ambalo linasema harufu ya maji katika mafanikio na katika uzima. Somo hili litakubadilisha wewe na maisha yako. Karibu. Kama wewe ni mgeni, bonyeza subscribe ili mafundisho yawe yanakufikia kwa urahisi kabisa. Lakini kama wewe ni mwenyeji, endelea kuungana nasi katika somo hili Health Life to You. Popote palipo na maji pana uwezekano mkubwa. Popote palipo na maji pana matumaini. Popote palipo na maji pana uwezekano wa mtu kuchipua tena. Kumbuka kwamba hata katika maisha yetu ya kawaida tunahitaji maji. Tukiamka ni lazima maji, yani ni lazima tutumie maji, upende usipende, kwa siku lazima utumie maji. Lazima utaoga, utapika, utakula, utakunywa. Maji ni uhai. Maji ni uhai kwa binadamu, lakini pia kwa viumbe vyote. Harufu ya maji tu ndiyo inakufanya uweze kufika katika mafanikio. Unaweza ukamchapia Bwana makofi, unaweza ukampigia Bwana vigelegele kabisa, kwa sababu Bwana ambaye ametuleta katika dunia hii, ambaye ametuleta katika ulimwengu huu, akasema kwamba hawa wanangu wanahitaji maji, wanahitaji maji ya uzima. Unahitaji neno la Mungu katika maisha yako. Unahitaji neno la Mungu. Siku isiishe bila kusoma neno la Mungu. Unahitaji maji ya uzima. Unahitaji maji kwenye maisha yako. Neno la Mungu linahitajika. Ukienda kusoma Zaburi 63, anasema nafsi ya kutamani, roho yangu ya kuonea kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mto, nafsi yangu ya kutamani. Lakini pia anasema, E Mungu, nafsi yangu inakuonea kiu. Nafsi yangu inakuonea kiu. Ni lazima tuweze kuwa na kiu ya kumtamani huyu Bwana aweze kuonekana katika maisha yetu. Ni lazima tuweze kuwa na kiu ya kumtamani huyu Bwana. Kama ninaona kwamba kuna moyo wa mtu ambao unaugua, kuna moyo wa mtu ambao unaugua, kuna moyo wa mtu ambao unasema nafsi yangu yamtumainia huyu Bwana, nafsi yangu yamtamani huyu Bwana, nafsi yangu kuanzia leo nimebadilika, ninataka Bwana aanze kunitengeneza, ninataka Bwana aanze kunitengeneza. Ninataka Bwana aonekane katika maisha yangu. Nimeamua kuwa harufu nzuri, nimeamua kuwa harufu nzuri ambayo ikitua kwenye familia watu wanapata afya njema, ambayo ikitua kwenye kanisa watu wananena kwa lugha, watu wanabadilika, watu wanamtumikia Bwana, watu wanaenenda katika viwango vya juu vya kumuinua huyu Bwana, vya kumtukuza huyu Bwana. Watu wanainuliwa, watu wanaponywa, watu wanaokoka. Waliokuwa na mambo ambayo hayampendezi Bwana wanabadilika, wanabadilisha mienendo yao, wanabadilisha njia zao. Lakini pia Isaya Ukienda kusoma kwa habari ya Isaya, anasema, na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, na wote waliokudharau watajiinamisha kwako. Haleluya, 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 haleluya. Wala usipange kujidharau. Wewe ni harufu nzuri. Wewe ni harufu ambayo inanukia. Wewe ni harufu ambayo inanukia. Kwenye sehemu ambapo watu wanagombana, wewe utaenda kuwa harufu nzuri. Kwenye sehemu ambapo familia haiendi vizuri, wewe utaweza kuwa harufu nzuri. Kwenye mahali ambapo unaona kabisa mambo hayaendi, wewe utakuwa harufu nzuri, kwa sababu kwamba Mungu amekupatia maji ya uzima, kwa sababu ya kwamba Mungu amepanda neno la uzima katika maisha yako. Kama ninaona kama kuna mtu ambaye anasikiliza sauti hii na ameamua kubadilika na ameamua kuwa harufu nzuri, tengeneza maisha yako uweze kuwa harufu nzuri. Wewe ni harufu nzuri ambayo inavutia kwa watu. Nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mto, nafsi yangu ya kutamani. Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Ni lazima uweze kuwa harufu nzuri, uweze kuwa harufu nzuri kwenye maisha yako, kwenye kila sehemu. Hata kama ukiwa unatembea hatua moja hadi nyingine, mule ambamo umetembea paweze kunukia, ili watu wanavyotembea waweze kushangaa na kuulizana, hapa amepita nani? Mbona kuna harufu nzuri? Hapa ameongea nani? Mbona pana harufu nzuri? Ni lazima uweze kujitengeneza, ni lazima uweze kutengeneza, ni lazima uweze kutafuta hiyo harufu nzuri katika maisha yako.
Basi ulikuwa nami Getrude Komba. Endelea kufuatilia mafundisho mbalimbali ambayo yanakuja. Karibu sana.